Bana, mambo vipi? Sasa imefika wakati sasa Watanzania na sisi tunazidi kuchanganywa au tunaweza kuchanganyikiwa zaidi na hawa wasanii wetu. Mara Mondi kamuoa Zuchu, mara Zuchu kafuta ile tunaweza tukasema icon yake ya kumaanisha yeye yupo ni msanii wa WCB kaweza kufuta. Mara huku harusi imefungwa na watu watano, lakini tena sasa hivi tunakuta Zuchu mwenyewe katika bio yake kwenye Instagram ukiipitia pale ameweza kuiandika na kuweza kupublish kabisa kwamba pale bio yake na juu akaandika Zuchu, jina lake tunajua, then artist, alafu then mstari wa tatu umeandikwa Mrs Nasib, akamtagi kabisa pale kwa kuweka jina lake Diamond Platnumz, musician from East Africa. Bana, hii imekuwa ikiwachanganya sana watu. Sasa mbona kama tunakuwa kama hatuelewi. Huku Platnumz anasema alikwisha kuoa kitambo na hicho. Halafu sasa hivi tena kuna stories zinasemekana kwamba alikwisha kuachia taraka moja. Huku stories za kina Khadija Kopa nikimaanisha mama yake mzazi na Zuchu, huku tena mama Dangote mwenyewe pia akiwa hataki Diamond amuoe Zuchu. Yani story imekuwa ni Zuchu, Diamond Platnumz, mama Dangote, Khadija Kopa, mambo yamekuwa ni kibao ni kibao, anazidi kutuchanganya pia. Na bio yake pia ya Zuchu imezidi kushtua watu wengi kwamba kuandika Mrs Nasib tukimaanisha Diamond Platnumz katika bio yake ya Instagram. Sasa ukweli ni upi? Hawa washikaji wapo kweli kwenye ndoa ambayo pia ni halali, ambayo pia wametuonyesha video ambayo pia Platnumz aliweza kuzipost katika ukurasa wake wa Instagram, au tukiamini kile ambacho pia kinazungumziwa na watu kwamba bana ndoa ilishapita, alafu pia kwa sasa hivi Mange Kimambi naye amekuja kuongea kusema kwamba bana ndoa ilishapita, lakini pia kuna talaka ambayo pia zimekwisha kutolewa. Lakini pia watu wengi ambacho pia kinaweza kuwachanganya kwamba Platnumz mpaka sasa hivi bado hajaweza kuzifuta zile posti zake ambazo pia aliweza kuposti za masuala mazima ya harusi, kwamba kuonyesha kwamba alikwisha kumuoa Zuchu. So inadhihirisha kwamba hii ndoa bado ipo, na pia hata kwenye bio yake pia Platnumz hajaweza kuandika chochote kwamba ni Mr Zuchu kama ambavyo Zuchu ameandika Mrs Zuchu. Stories zinakuwa ni nyingi, ni nyingi sana. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na hili swala? Ni kwamba wanatuchanganya tu, kuna ngoma inakuja au kuna kiki ambayo inaendelea hapa, kuna kitu ambacho kikubwa kitaweza kukuja labda baina yao, wanaweza kawa wanaachia ngoma baina yao wao wawili, kwamba nikimaanisha Platnumz pamoja na Zuchu kuweza kuachia nyimbo yao ya pamoja. Haya yote yanawezekana kwa sababu tunajua kabisa wasanii wetu kutokea hapa Tanzania kuna baadhi ya vitu hawawezi kufanya bana bila kiki. Sasa comment yako itakuwa ni muhimu kabisa, ukidrop hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Zilidadi kabisa. That's my name, Tech Love for this. Ciao.